Tumweleze yule ambaye ametuijia na hiyo ilmu, ambaye si mwingine bali ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa ufupi sana, kama ilivyoarifishwa hapo mwanzoni, na sisi kueleza katika vikao kama hivi, wakiwepo mabwana wakubwa ni kutaka baraka tu. Si kwamba tunaeleza kwa maana tuna ilmu, hapana, sisi hatuna ilmu, tunataka baraka tu za hao mabwana wakubwa waliokaa. Na mtu aelewe neno baraka. Baraka ni jambo kubwa. Ukikosa baraka katika maisha yako umekosa kila kitu. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu Alhabibi Ustadhi Tasbu, penzi changu huyu, nasema tuko London hapa, tupo kwa mwalimu mwenzetu, lakini watu waliohudhuria hapa ni wengi. Nikamwambia baraka ya eneo hili ni kubwa, ndio maana watu wako hapa. Baraka ni jambo kubwa sana. Maji ya Zamzam asili yake ni tangu zamani sana, yamepita masiku mengi, imepita miaka mingi, imepita miezi mingi, lakini uyatizame maji ya baraka tangu yameanza kutumika maji ya Zamzam mpaka leo hayajamalizika. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya baraka, na ndio maana ikaitwa Zamzam. Ilipokuwa ikitoka yule Hajar alikuwa akisema ijtami ya Zamzama, kuwa kwa wingi, ongezeka wewe Zamzam. Tangu hapo mpaka leo maji yale yapo. Ni kwa nini? Baraka. Kwa hivyo na sisi kusimama hapa ni kutaka baraka. Mungu atubariki kwa baraka za hawa zoloka hapa. Tusemeni amina. Mimi nitachukua maneno manne, nikianza na maneno mwanazuoni Abdullah ibn Muhammad. Yeye alianza kwa kuuliza kwa kusema akhilaya man fil ardi shibhun li Ahmad. Alianza kusema hivi, akhilaya man fil ardi shibhun li Muhammadi, rafiki zangu, jamaa zangu, hebu niambieni, nani katika ardhi hii waweza kumlinganisha na kumfananisha sifatan na pamoja na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Nani katika huu ulimwengu ukizunguka ukamuona anaweza kufanana pamoja na Mtume Muhammadin kisifa na kitabia? Yuko wapi? Hakuna. Utazunguka kote utakosa. Hakuna utakayemkuta kisifa amekamilika kama mtume wetu Muhammadin. Hakuna utakayemkuta amenyooka tabia zake kama Mtume Muhammadin. Sote tabia zetu tunazo, twapita huko huko kumfuata mtume, lakini bado hatuwezi kufika, hatuwezi kufika. Tunachotakiwa tukifanye ni nini? Basi ni haya maneno aliyoyasema huyu mwanazuoni, akasema ifuatavyo. Akasema kama hatuwezi kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ij'alu hubba nabii sallallahu alaihi wasallam ya'lu kulla hubbin fi qalbika wa huwa tariquka ila aljanna. Kisha akasema mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam la taqtasir ala alqawli faqat fala budda an yukhalitaha al-imtithal al-amali liamrihi wa nahyi. Akenda mpaka akasema dafi anhu wa dhubba an irdihi wakrah wamqut kulla man yatatawala alayhi wa ala alihi wa ala sahabatihi alkiram. Akasema maneno hayo kwamba jamaa, ij'al hubba nabii, lifanye penzi la Mtume sallallahu alayhi wasallama ya'lu kulla hub, lizidi kila penzi, fi qalbika, katika moyo wako.
Ani katika ndani ya moyo wako fanya kitu unachokipenda sana ni kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo nusra na ndiyo kheri na ndiyo mwongozo huo. Sayyiduna Ali radhiallahu anhu wa ardahu, siku moja akaulizwa, hebu eleza wewe Ali, nyinyi mlikuwa mwampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi gani? Akasema, kana ahabba alaina, Mtume alikuwa apendeza sana kwetu kuliko baba zetu, kuliko mama zetu, kuliko shangazi zetu, kuliko kila kitu. Wa minal ma'il baridi ala dhamai, nasema hivi, wa minal ma'il baridi ala adhamai, ziyadatul mabna dalilun ala ziyadati lish almaana. Sayyiduna Ali akasema sisi tulikuwa tumpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko baba zetu, kuliko mama zetu, kuliko wadogo zetu, kuliko jamaa zetu. Wa minal ma'il baridi ala dhamai, kuliko hata maji ya baridi wakati wa kiu kikali wahitajia, basi maji hayo hayana ladha sana wakati wa kiu kikali kuliko mapenzi ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, tuulizane, ni kweli katika nafsi zetu tumpenda sana Mtume? Ikiwa tutasema ndiyo, yule mwanazuoni akasema mahabbatu nabii, mapenzi ya kumpenda Mtume shekhe, la taktasir ala alqawli faqat, hayaishi kusema tu nampenda. Ndio yule mmoja akasema ni vizuri kila nyumba ya Muislamu katika nyumba yake kuwepo kitabu cha Al-Adhkar ya Al-Imamu Nawawi, kwa sababu katika kitabu hicho kumewekwa mafundisho yote unayotaka: dua za kulala, dua za kuamka, dua za kusimama, dua za kutembea, dua za kuvaa. Ukifanya hayo yote, basi ndio yadhihirika kwamba wewe una mapenzi na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si kusema tu kwamba mimi nampenda Mtume, tukikuangalia katika vitendo ni sifuri. Akasema bi'i dara washtar al-adhkar, uza nyumba ununue kitabu cha Al-Adhkar, utapata mafundisho yote ya Mtume. Mahabbatu nabii, mapenzi ya Mtume, la taktasir ala alqawli faqat, hayaishi kusema tu. Fala budda an yukhalitaha alimtithali alamali liamrihi wa nahyihi, ni lazima mapenzi ya Mtume yachanganyikane na utekelezaji wa kivitendo, liamrihi, kwa kufuata maamrisho yake, wa nahyihi, na kuacha yale aliyotukataza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mswalieni mtume wenu, mswalieni Nabii Muhammad, aswaliwe Nabii Muhammad. Tabiq hayataka ala hayati nabii waltazim bisunnatihi wa hadihi, yatie maisha yako shekhe, ala hayati nabii, juu ya maisha ya Mtume. Maisha yako unayoishi yafuate maisha ya Mtume, si uishi unavyotaka mwenyewe, unavyojua mwenyewe, unavyohisi mwenyewe kwamba hivi ni sahihi. Wewe huna usahihi wowote. Usahihi uchukue kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabiq, tabiq, ona tabiq, ziyadatul mabna dalilun ala ziyadati almaana. Tabiq, tukisema hivi watu wa ilmu wanaelewa kinaelezwa nini. Yatie kweli kweli, sio kwa kutania. Tabiq hayata nabii ala hayatika waltazim, shikamana bisunnatihi, na mwenendo wake Mtume, wa hadihi, na mwongozo wake. Dafi anhu, namalizia kipengele hichi kisha nikae. Dafi anhu, mtetee Mtume. Wa dhubba an irdhihi, linda heshima ya Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dafi anhu, mtetee Mtume. Wa dhubba an irdhihi, linda heshima ya Mtume.
Wangapi tumemtetea Mtume Muhammad? Wangapi? Wangapi tumemlinda Mtume Muhammad? Nenda kasome kitabu kidogo tu kiaitwa Suwaru min Hayati Sahabiyati. Kakisome kitabu kile, pale wameelezwa ni masahaba wa kike tu wangapi, nikumbusheni? Ni 8. Nenda kaangalia walivyokuwa wakimlinda na kumtetea Nabii Muhammad. Mwanamke mmoja atoka huko, aona Mtume anakaribia kushambuliwa na maadui, anatoka alipotoka, anakwenda mbio, kisha anawahasi wale wanamume, kwamba vipi nyinyi mbona mwamwacha Mtume akaribia kushambuliwa na watu? Mbona mwamwachia Mtume amekaribia kumalizwa? Mshale unakuja, anaukinga na meno yake, baada ya kuwa huku na huku ameshika silaha akimtetea Nabii Muhammadin. Aona huu mshale unakwenda kumaliza Mtume, anaukinga na kinywa chake. Dafi'an wa dhubba an irdhi. Linda heshima ya Mtume. Shekh, umelinda heshima ya Mtume kiasi gani? Moja ya njia za kulinda heshima ya Mtume ni sisi kwa leo ni kufuata mafundisho yake. Kama una kamke kamoja uongeze vingapi? Ndio umelinda heshima ya Mtume. Sio unakuwa na mke mmoja kama shirika la TANESCO. Umeme ukizimika muache vibatari. Ndio hicho hicho tu basi. Tukiwa na wake wawili watatu kama mitandao ya simu. Tigo ikizingua unakwenda Voda kule. Voda ikizingua unakwenda Airtel. Sana mke mmoja kama tochi ya bodaboda shekhe. Ikizima ndo hakuna habari tena hapo. Bibi utafute kisimu chako anza kwenda nacho. Dhufa an irdhihi, tulinde heshima ya Nabii Muhammad. Kisha akasema wakrah wamqut kulla man yatatawala alayhi, mchukie shekhe. Wakrah wamqut, maana ni moja tu, mchukie kula man yatatawala alayhi, kila anayejikweza kutaka kuvunja heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunatakiwa tuwachukia mawahabi sana. Njia ni mbili tu, kuwachukia au watufate tuwe vipenzi wao. Hawataki hivyo wasitusogelee. Wanafubaisha nuru ya Nabii Muhammadin. Wadhuha, twendeni pamoja. Wallaili ma wadda'aka khairul laka
Min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka tarda.
Alam yajidka yatiman wa wajadaka
Wa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala.
Hamjaona hapa Mungu alivyomtukuza Nabii Muhammad.